Haiwezekani. Mimi siwezi kukosewa adabu. Naheshimika na mpaka mashehe wa nchi. Huyu ni Shehe Shafi. Shehe Shafi ananiheshimu. Nyie nani mnanisumbua? Mashehe wakubwa wananiheshimu. Wewe nani? Shehe, salamu aleikum shehe. Wema shehe wangu, hali yako? Salama bwana, za siku mbili tatu. Nipo hapa na vijana, naambia mimi ni mtu mzito. Mashehe wa nchi hii wananiheshimu, lakini wao wananikosea adabu. Shehe, basi nitakupigia baadaye nikimaliza kikao. Mmeelewa? Naheshimika na taifa.
Huyu ndio Sheikh Shafi unayemsema.
Ni Shehe Shafi kabisa, shehe yule Shehe Shafi. Wananiheshimu watu. Yule mjinga mmoja wa kutaka kunipiga mie.
Sasa hapa nikwambie kitu kimoja.
Sigombei tena, sitaki kugombea.
Nisikie mgombea, nikwambie kitu kimoja. Kitu ambacho wewe ukijui, kwa sababu sisi yule jamaa tunamjua vizuri. Mara ya kwanza kwa huyu mgombea aliyekuwepo, sisi tulikuwa timu moja. Umeona? Sasa ulipokuja wewe sasa kutangaza hii nia ya kugombea kwa hili jimbo, nimegundua kabisa yule mwenzetu Haji anatumika kisiasa kukuchafua wewe. Si umeelewa? Hizi zipo. Ngule mambo haya yapo, kuchafuana. Si wangu, mbona mambo madogo sana kwenye siasa hivi vitu vidogo. Eh? Sisi wenyewe wa chini chini tunachafuana, wewe kwa nini usichafuliwe wewe? Alafu nikwambie ndugu yangu mgombea, hapa ndio mwanzo. Kwa sababu nyota yako inaonyesha kabisa wewe ukishaupata ile jimbo tu uwaziri huu hapa. Sasa unafikiri inakuwaje? Eh? Mawaziri wenzako wanatizamwa na watu wangapi huko? Mawaziri wanataka kuchafuliwa na watu wa nchi nzima. Yaani dunia nzima inawaangalia mawaziri.
Esma mchumbangu,
Abe mchumbangu.
nadhani utakuwa unaifahamu vizuri sana dhahabu.
Ya, naifahamu.
Sasa dhahabu ili ikamilike kuwa dhahabu na iitwe dhahabu ni lazima ipitie kwenye moto, yaani ni lazima iungue ndio ikamilike kuitwa dhahabu. Kwa hiyo hata mapenzi yetu mimi na wewe ama ndoa yetu mimi na wewe, sasa hivi nadhani hichi ni kipindi tu cha changamoto ambacho kimeingia hapa katikati, lakini muda na wakati ukifika wa mimi na wewe kuwa mke na mume, basi kutakuwa hakuna pingamizi lolote, kwa sababu nimeshakamilisha kila kitu. Kama ni posa nimetoa, utaratibu wote nimeshaumaliza. Kwa hiyo muda ukifika utakuwa mke wangu na tutaishi pamoja. Nadhani unatambua kabisa kwamba mama yangu mzazi anaumwa na ni mgonjwa sana, na hiyo ndiyo changamoto yenyewe ambayo inafanya nisikuoe kwa sasa hivi. Ni kitu ambacho kinaichanganya sana akili yangu na kitu ambacho kinaniumiza sana kichwa, kwa sababu unajua kabisa kwamba mama ndio kila kitu kwenye maisha yangu.
Nchi nzima inaangalia mawaziri. Kwa hiyo unaweza ukachafuliwa vile vile, ukachafuka mitandaoni huko. Hivi vitu lazima uwe strong ukitaka mambo ya siasa haya. Sio mambo kidogo tu namna hiyo umekasirika, umekasirika. Hapana mheshimiwa. Ili jambo dogo linapita. Eh? Alafu sasa mimi nikajiuliza, kwa mwanamke gani alikuwa naye mpaka wewe akusingizie? Eh? Wewe ulipo hapo ulipo wewe unatakiwa na wanawake wangapi?
Wengi mademu kibao.
Eh? Sasa mwanamke sasa
Alafu hapo bado sijaingia bungeni hapo. Nikifika bungeni kule waheshimiwa wenzangu nao hapo.
wapo masingomaza.
Si masingomazo hapo.
Wapo wengine sasa
Sina ubaya huo, naweza nikapata mheshimiwa mwenzangu nikafunga naye ndoa tukazaa watoto nao waheshimiwa pia.
ndio maana yake
Sasa mimi yule mjinga yule.
mpuuzi mdogo kabisa, mpuuzi mmoja yule mke wake mwenyewe alikuwa anatembeza, anabeba beseni la ndizi, anapita mitaani huku, anauza miogo. Wewe bwana wa nini jamani hizi jamani, watu wanajua kuchafua watu jamani.
Na sio kwamba hilo jambo la mheshimiwa lina mazingira kwamba kuna kitu kinaitwa connection. Ingekuwa labda hakuweka kwenye connection unaweza ukajishtukia. Sijui umetuelewa hapo.
Mimi nimewaelewa, lakini wewe kuna sehemu umeitekenya, umeugusa mtima, kwani waziri napenda.
Wapi hiyo? Mimi nakuona kabisa unapita bwana wewe, vipi bwana wewe?
Hivyo ni ule ule wa michezo wanaweza wakanibadilishia sifa huko.
Yaani sasa yaani kimpendeza mheshimiwa. Ah wewe bwana wewe, kuna michezo?
Wana hii mambo ya nishati ile inahusika na nini? Mambo ya nguo nguo au?
Kule hapo panamfaa.
Nishati masuala mambo ya umeme umeme ujue.
Nishati
Mlipuko upo lazima ujue electronic.
nishati inakuwa na madini au?
Nishati na madini.
Nishati na madini.
Hiyo siitaki, hiyo siitaki hiyo.
Ah, hiyo ukichimba imo.
Hiyo ngumu, hiyo ngumu. Hii maji, mambo ya maji, waziri wa maji. Pia nao kai na ugumu.
Kwenye maji
Mimi nataka hapa hapa tu discuss nikachukua waziri wa nini?
Ipo mwenyewe. Michezo bwana, chukua michezo bwana wewe bora hujacheza zamani mpira.
michezo ndumu.
Bado naiweza, bora natembea hapa.
Au unatembea?
Wa michezo ndo nao. Wanipe hata unaibu tu.
Bwana wewe, badilisha nia yako bwana. Badilisha nia waitike.
Afu jana yule kanikatiza kuimba naweza.
Kuimba? Muongo.
Bana.
Piga kidogo. Kibao gani unakijua wewe? Vya zamani kopi au vya nani vya kawaida?
Nyie itikieni taja.
Haya.
Nyie mnasema tu taja.
Sawa, sawa, kolasi. Sawa.
Jamani ni wataje?
Taja.
Ni wataje?
Taja.
Machawa ni wataje?
Taja.
Ni wataje?
Taja.
Jamani ni wataje?
Taja.
Ni wataje?
Taja.
Machawa ni wataje?
Taja.
Ni wataje?
Mheshimiwa umepoa.
Kwa hiyo napewa uwaziri eh?
Wewe umepita. Katika hili. Wewe umepita sana.
Basi hamna shida. Na dadangu ananipigia, Mama Zuu. Haya, nitakupigia baadaye, nipo kwenye kampeni. Haya haya. Hawa na familia.
Dada yako.
Dada yangu.
Bwana ukiwa na kitu. Ndugu una hata haja ya kujielekeza. Wao wenyewe wajielekeza.
Kweli.
Unamjua mamako yule? Bibi yake. Mimi sasa ndo shangazi yake. Yaani wajielekeza wenyewe.
Basi sasa hivi nyinyi nieteni mheshimiwa waziri.
Mheshimiwa
Waziri. Au umepita hiyo.
Waziri oye.
Waziri oye.
Waziri oye.
Oye. Waziri kabisa.
Mimi nataka nipige king'ora. Siku nyingine ile bodaboda ya waziri naiendesha mwenyewe, nakaa nayo mbele. Afu naiendesha kaa kishandu naeka yupo hebu pembeni.
Wewe. Watu bwana waziri hujachangamka watu wako. Unapaswa uchangamshe waziri.
Si waziri wa michezo.
Ndio wanange.
Inaingia bungeni na bukta.
Unapiga michezo.
Si watamfukuza.
Hizo sheria si waziri.
Kwa hiyo siwezi kuacha kumhudumia mama na siwezi kumwacha mama katika hali ile nikakimbilia kukuoa. Hapana, sio kama sikupendi, nakupenda sana wewe mwenyewe unatambua, lakini tusubiri mama apone, atengemae. Baada ya hapo nitakuwa na utakuwa mwanamke wa maisha yangu Esma.
Sawa, mi sina shida. Kikubwa ni subira tu, na pia namwombea sana Mungu mama amjalie apate afya nzuri, apone. Saa nyingine ni hadi usiku naamka namwombea dua mama, yani awe sawa. Alafu pia nikwambie kitu, yani usio na hofu na mimi kabisa, yani mimi ni wako, yani nasubiri hiyo ndoa, yani naisubiri, na yani siwezi nikafanya kitu chochote, siwezi hata kukusaliti
Give me five.
au niamini kwa hilo.
Unajua sijafanya makosa hata mara moja kukuchagua wewe ndio uje kuwa mke wangu, kwa sababu una vigezo na kila sababu ya kuwa mke wangu. Labda ningependa tu kukwambia kwamba nakupenda, alafu nakupenda sana, nakupenda mpaka imepitiliza.
Hata mimi pia nakupenda pia, tena sana tena sana. I love you.
I love you too.
Mimi mzee, labda nizungumze tu kitu kimoja, kwamba haya yote tuhuma ambazo tunazopewa si za kweli. Sisi bwana, yule mheshimiwa ni mdau kama wadau wengine mtaani. Kweli tunakutana naye, lakini katika mazingira ya kawaida, si hatufanye hayo mambo mwenyekiti.
Nisikilizeni. Ni kweli mti unaopigwa mawe ndio mti wenye matunda, lakini miti mingine ina mijoka. Hivi kwa nini hawa watu wasisemu watu wengine akasemwa yeye? Kwa nini wasisemu watu wengine mkasemwa nyinyi? Umeelewa? Bwana Samofa na Bwana Kijiko, hili jambo mnalifanya, na ndio maana mimi nimewaita hapa kuwapeni onyo kwamba hili likiendelea lina madhara kwenu kichama na kijamii. Nyie bado mna kesho nyingi kwenye chama kutumikia nchi. Sasa hapa mlipofikia kwenda kuwa chawa, kwenda kuwa chawa wa huyu bwana nani huyu Mkojani huyu Bin Daruweshi. Sasa nyie mnasema hamjafanya, lakini chama kina mkono mrefu, chama kina usalama wake kuanzia ngazi ya chini kabisa, mashina huko, kinakuja matawi, kinakuja kata, wilaya, mkoa na taifa. Haiwezekani nyie mkafanya jambo lionekanike kwamba nyie mmekuwa mmekijiji mmejificha mahali. Haya yanayofanyika na bwana huyu Mkojani yanavunja mila na utamaduni wa chama chetu. Wakati wa kutangazania, wakati wa kufanya haya bado haujatangazwa kutoka ngazi ya juu mpaka hapa tulipo sisi. Nyie mnapata wapi ridhaa za kumbeba beba huyu mtu?
Mwenyekiti, labda mimi tu nijaribu kutusikiliza kwamba haya yote Tuhuma ambazo tunazopewa si za kweli. Sisi yule anatusaidia kama mdau tu, kama wadau wengine. Sisi tunajua kabisa miko, kanuni na sheria za chama. Tunajua muda wa kutangazania ni bado kweli, lakini mbona sisi tuko pamoja na huyu mgombea aliwepo? Sisi mbona tumepigana naye kote huko, tumepita, tumepiga kampeni ngapi za chini kwa chini, usiku kwa usiku. Lakini mimi yote kwa yote, kuna bwana mmoja huyo tumegombana naye na naamini yeye ndo amekuja kukuletea hizi taarifa, Bwana Haji.
Na sio mwingine.
Hakuna mwingine. Hizi ni fitina tu.
Huko mlikofika wala kama nilivyotangulia kusema, chama kina taratibu. Hiki ni chama kikubwa, hata ufanye ukiwa usiku ama usingizini, taarifa tutazipata. Tuna mfumo mzuri uliojengeka usiokuwa na mashaka, kama ilivyo nchi yetu. Katika masuala ya ulinzi tuko vizuri kwelikweli, hata chama pia tuko sawa. Msifike mahali mkanyoshana vidole. Mimi nimewaita kama mwenyekiti wa wilaya wa chama, nimewaita kuwaelekezeni, kuwaonyeni huu mwenendo mnaokwenda nao na namna mnavyombeba huyu mtu, mnajitengenezea shimo nyinyi na mgombea wenu, na mwisho wa siku chama kitashughulika na nyinyi na mgombea wake, manake wote mtakuwa mmekosa.